Habari, karibu tena kwenye FK Pharmacy Application. Sasa ni muda kukuonyesha ni jinsi gani unaweza kuongeza dawa zako kwenye famasi yako au duka lako la dawa ambalo mlitengeneza kwenye FK Pharmacy Application. Kumbuka kwa sisi hapa tulitengeneza duka letu la dawa linaitwa Pizzo Pharmacy hapa kama unavyoona. Kwa hiyo ni muda sasa kuweza kuweka dawa zetu kwenye duka letu la dawa. Ukija hapa chini ukiangalia kuna kwenye quick action hapa kuna create sale, kuna add prescription, kuna add medicine na kuna add supply. Kuna kadi imeandikwa add medicine. Kwa hiyo kwa mfano ukiwa na haraka unatumia hii button hapa kwa haraka haraka, lakini kama hauna haraka utakuja kwenye, kama unavyoona hapa kwenye management hapa, ukija chini kuna sehemu imeandikwa manage medicine hapa, then ukiclick hii kadi itafunguka screen ambayo ina dawa zako zote zitakuwa zinaonekana hapa. Then hapa chini kuna button kama hauna sasa, kama unavyoona hapa inatuambia no medicine added yet. Kwa hiyo it means ni kwamba tutakiwa tu add hapa kwa kuclick hii button hapa, kama unavyoona inafunguka screen nyingine ya kuadd medicine au plus icon ambayo hii huku juu kama unavyoona. Kwa hiyo kwa sababu tuna haraka hatumii, tunatumia button yetu kwenye kadi yetu pale kwenye home. Hii hapa imeandikwa add medicine kama unavyoona hapa, tuta click hapa. Tukisha click hapa, tukishabonyeza hapa itafunguka form ambayo hii form kuna taarifa watakiwa ujaze kama unavyoona hapa. Kuna field nyingi, kwa hiyo unatakiwa ujaze kutokana na wewe hiyo dawa yako inahitaji nini kwa muda huo kama unavyoona hapa. Kwa sababu sisi hapa tunataka tujaze duka letu, tujaze dawa yetu, kwa tutaanza. Ukiangalia hapa, ukija huku chini unaweza kwenye save, kama unavyoona kuna field za muhimu ambazo unatakiwa uzijaze kama medicine name, sawa eh? Category, then dosage form na unit measurement na small sellable unit kama unavyoona hapa. Haya, kwa hiyo tutaanza kujaza dawa zetu. Dawa ya kwanza hapa tunatakiwa tujaze ni Panadol. Kwa hiyo tutaweka hapa, tutaanza Panadol, Panadol 500 mg. Then kama una generic name sawa, unaweza kaweka. Mfano sisi tunavyojua Panadol ni paracetamol. Kwa hiyo utaweka hapa paracetamol. Cetamol. Baada ya hapo kama kuna description unaweka. Mfano sisi description yetu ni, unaweza kaweka tu mfano dawa ya maumivu, sorry, dawa ya maumivu ya homa. Then kwenye category hapa tunachagua hii dawa yetu ipo kwenye category ipi. Kwa sababu tunavyojua Panadol ambayo ni paracetamol ipo kwenye analgesic, kwa tutachagua hapa kama analgesic. Baada ya hapo dosage, tutaangalia hii dawa yetu ya Panadol ipo kwenye dosage ipi. Ukiangalia hapa dawa yetu ipo kwenye dosage ya tablet. Kuja hapa dosage form tablet. Baada ya hapo strength yetu ya Panadol ni 500 mg. Baada ya hapo kama kuna manufacturer utamweka, kama yupo haumweki. Kwa sisi hapa mfano tumjui, kwa tunaweza tukaacha kwa sababu ni sio lazima, ni hiari, kwa hiyo tunaweza tukaacha. Then baada ya hapo, hapo kuna kwambia kuna require prescription. Ikitokea mfano kuna, je, hiyo dawa ili uitoe kuna maelezo ya daktari. Kama yapo maelezo ya daktari unaweza uka click hii toggle, lakini sisi hatuna. Hii dawa haihitaji maelezo ya daktari, ni mtu tu anakuja na mtu unampa basi. Kwa hiyo hatuwezi tuka allow hiyo toggle. Then hapa nakwambia allow partial sale. Ikitokea mfano unataka uuze hiyo dawa nusu, labda mfano nusu, labda mfano ni nusu, labda ni nzima, lakini unataka uuze nusu, kwa hiyo unaweza ukaallow. Kwa sababu sisi hii dawa hatuwezi tukauza nusu, kwa hiyo tuna hii toggle tunaweka off. Haya, ukija hapa chini unit information hapa, sawa? Unit information hapa kuna unit of measurement. Sasa hapa unaweka hiyo unit of measurement inapimwa kama nini, lakini sisi kumbuka hii tunapima kama a tablet, kwa hiyo utaweka hapa tablet. Baada ya hapo smallest sellable unit hapa sasa, je, hiyo dawa kiwango gani kidogo ambacho unatakiwa uuze? Sisi tunaweka moja. Haya, hapa tutakuwa tushajaza fomu yetu ya kuongeza dawa kwenye duka letu la Pizzo Pharmacy, duka letu la dawa la Pizzo Pharmacy. Sasa tuna Save hizi taarifa zetu. Kama unavyoona hapa imekuja message kwa medicine created successful. Kwa sababu tumeadd haraka haraka kupitia hii add medicine, kwa hiyo tunaweza tukaja huku chini kwenye manage medicine hapa, then tukakliki. Baada ya hapo itafunguka dawa yetu hii hapa imekuwa added kwenye duka letu la dawa la Pizzo Pharmacy. Tukiklik hapa tupate taarifa zake zote kama unavyoona, kuna basic information, kuna medicine detail, kuna medicine setting na identification. Kumbuka inatengeneza barcode automatic, kwa barcode yetu hiyo hapo. Then ukija huku chini types up kama unavyoona hapo. Then kama kitokea labda umekosea taarifa za hiyo dawa yako, inakupa mwongozo kuweza wewe ku edit hiyo dawa yako. Mfano kama hapo unaweza ukaja kwenye ukakiki button ya kuedit hapa, itafunguka, then utaedit kama itakuwa umekosea chochote. Mfano kama hapa tumekosea maelezo, kwa hiyo tunaweza tukaedit hapa dawa maumivu ya homa kwa wakubwa, mfano labda kwa wakubwa. Then kuja huku chini tuna update. Basi kama unavyoona hapa imekuja message kwa medicine updated successful kama unavyoona hapa. Then labda kitokeo unataka udelete vile vile, unaweza labda uitake, unaweza uka delete. Kwa hiyo huu ni mfano kuweza ku manage hizo dawa zako ambazo unaweka kwenye duka lako la dawa kupitia mfumo wetu wa FK Pharmacy. Lakini kumbuka ukija huku nyuma, ukija hapa nyuma kwenye home screen yetu, kama unavyoona tumekuja hapa chini kwenye manage medicine, ndio unaweza kumanage hizo dawa zako zote ambazo unaziweka kwenye hiyo duka lako la dawa kupitia FK Pharmacy. Asanteni sana, karibuni muendelee kutumia mfumo wetu au application yetu ya FK Pharmacy.